Babe.
Kwani hawa watu wako walikuwa wanaingia saa ngapi? Si uliniambia watu wa kwaya wanakuja na nataka kuenda kibarua.
Wako karibu kuingia. Wako hata ndo wao nasikia wakiimba hapo.
Oh, ndio hao.
Si ndio hao?
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Hey.
Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike Oh,
Milele.
Oh God.
Milele oh, milele oh, milele oh, milele.
milele.
Asante Yesu.
Oh, baba, baba.
Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunaweka ile nyumba kwa mikono mwako Bwana, kwa kuwa kuna mwingine kama wewe, Mungu wa ajabu. Kila mtu anene na Mungu, kila mtu anene na Mungu, mwambie, mwambie. Haya, haya, asante Yesu, asante Mungu wa ajabu. La shaka shaka nini Bwana, tunaaminia neno lako Bwana, tunayaminia.
Mungu pale sama pesa kama kwa hii nyumba. Oh, Yesu.
Ah, amen, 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 amen.
Oh, Father. Ah, kwa jina la Yesu, amen. Oh,
Shetani zote zenye ziko kwa nyumba
Bwana, tunakubali na neno lako Mungu wa ajabu.
Tumezikemea katika jina la
Yesu,
Kwa kweli sifa na
Yesu.
jina la utukufu kwa toa pesa mingi sana.
utukufu ni wako Bwana. Hai, uhimidiwe milele, upewe sifa.
Pesa ikuje kwa wingi, pesa isikose kwa nyumba, pesa
Ugomvi inaweza kuwa katika bwana na bibi, tumezikemea katika jina la Yesu.
Tunakemea.
Tunazikemea, tunakemea.
Oh yes, yes, oh yes, oh yes, oh yes.
chai pia iko para para para.
Amen.
Chai iko, sikose chai.
Amen, amen, amen.
Karibuni wageni.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Amen.
Karibuni viti zenyu.
Karibuni jameni. Hapa si mnaweza share vitu.
Praise God. Kwa kuwa unajua hili nyumba tumerudi tena. Amen.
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 Usivunje hiyo kiti ya dada.
Yeah. Kwa kuwa Bwana, neno la Bwana linatuambia, Bwana alisema tumtafute. Tukimtafuta tutampata.
Ni kweli.
Mwenye atamuita ataitika.
Amen.
Ukimtafuta bisha mlango yake na atafungua.
Amen.
Praise God. Praise God.
Hallelujah.
Amen.
Tunataka kubadilisha hili nyumba, tunataka kuinua hao watu.
Tunawainua.
Dada yetu amelia sana, mume wake amekosa kazi. Tunataka kuitisha uwepo wa kazi katika hili jumba.
Kazi iko.
Iko, amen.
Tunataka kubariki hili nyumba.
Amen.
Hallelujah.
Tunataka kuimwagia damu ya Yesu Kristo.
Oh.
Amen.
Praise God. Praise God.
Amen.
Na hili haiwezi endelea kama tujatoa sadaka wa upendo.
Lazima tutoe.
Amen.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Amen.
Sadaka kwake Bwana.
Toeni sadaka,
Toeni sadaka, toeni sadaka kwa upendo wa Mungu.
toeni sadaka kwa upendo toa.
Amen. Sadaka.
Toeni sadaka, toeni sadaka kwa upendo wa Mungu.
Toeni sadaka, toeni sadaka kwa upendo wa
Tulicho nacho kwa upendo wa Mungu, toa
Bwana hiyo. Wewe, Bwana sifiwe.
Leta hapa tuibariki.
sadaka ya.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe tena.
Amen.
Uende juu tu toa hiyo 50 hapo. Huwezi toa pesa mingi hivyo. Unatoa aje 50 bob ni pesa ya noti?
Sasa Mungu kuna limit ya pesa ya
Hizo ndio maana za shetani.
Hapana.
nini?
Watu wangapi wenye wamekuja hapa wametoa pesa ngapi?
Si hiyo ni sadaka yenye
Tukemee,
Unakuja hapa
ilikuwa
tukemee
Ah.
hakuna kitu unakemea.
shetani yako.
Hakuna shetani hapa
Tukemee
Ndugu, hili ndio ilileta shida hata wakati wa mwisho tulikuwa hapa.
ndugu. Huwezi toa, unatoa pesa mingi aje kama sadaka?
Ndugu, hii ndio ilileta shida wakati tulikuwa hapa.
Kwani hao wenye wametoa shilingi 5 5 ni hakuna shida. Hakuna shida.
Matoleo yako ndio Mungu atakubariki nayo.
Hakuna matoleo. Wewe umetoa ngapi?
Si ni Mungu ametupea pesa ndo nikamrudishia.
Ndio Mungu akubariki.
Si unarudishia Mungu pesa?
Hakuna hiyo tabia, sipendi. Hiyo ni biashara mnafanya, hiyo sio mambo ya Mungu. Hiyo ni biashara.
Si unarudishia Mungu
Sasa
Unatoa
pesa yake?
nikuulize ndugu,
aje noti unaweka kama sadaka?
Nashukuru Mungu.
haukuwataka uwepo wa Mungu katika hili nyumba?
Hapana, ulikuja kuomba ama kuokota sadaka?
Haukuwataka baraka kupata kazi?
Ulikuja kuomba ama hawa ni watu wa kuomba hata vile mmevaa. Huyu ni watu wa kuomba. Watu huomba na pia nade hii.
Hawa ni watu wa kanisa yetu yawa.
Ona
Wewe mchezo sipendi.
Achana na vazi, angalia roho yao.
Wokovu ni roho, si mavazi, si mavazi.
Roho yao ndo, roho ndo unaangalia, usiangalie mavazi ndugu.
Angalia roho yako, sio roho yangu.
Tunaitisha uwepo bwana, unatoresha uwepo.
Uwepo gani? Unatoa pesa mingi kushinda watu, una prove nini?
Hii ni embarrassment gani shwari?
Which embarrassment? Bwana, mimi sipendi hiyo kama ni mambo ya
Sasa na
Ah.
kanisa, mimi sipendi.
Eh, Bwana msamehe.
kama ni Mungu ndo ametenda
Omba Mungu wa ukweli.
Naomba umsamehe Bwana, hakuwa analijua.
Pastor, omba Mungu wa ukweli. Omba Mungu wa ukweli.
Ndugu yangu hiyo,
Kwani
Wewe uchumi ni mbaya bwana. Huwezi kuja hapa ati mtu unafurahia
ndugu yangu,
sasa shida ni nimetoa 50 bob.
ati ametoa pesa mingi. Wewe umetoa ngapi?
sasa kwani kuna shida akitoa hii?
Huwezi sherekea.
Tangu lini mtu akacomplain
Hapana. Huwezi toa kushinda bwana
ndugu yangu,
Huyu naye.
yako. Unatoa kunishinda na mimi ndio naleta hiyo pesa. Kwani amai?
Si narudishia Mungu
Shetani
Hapana.
shukrani.
anatawala hii nyumba, shetani anatawala hii nyumba.
Hakuna shetani mwenye anatawala.
Shetani, shetani.
Shetani ako ndani yako, ndio maana hii nyumba haiwezi endelea.
Wewe ndio shetani na wewe ndio shetani inakutawala na hiyo ring umeweka kwa mapua
Tukemee, tukemee, tukemee.
Toa hiyo
yako.
Tukemee,
Hiyo ndio shetani.
kofia ukuje hapa tukuombee.
Unaona hii ring ndio shetani.
shetani, shetani,
Na hiyo nguo yako fupi.
nimerealize
Toa hiyo kofia
tunakemea.
shetani ndio inaongea kwa kinywa yako
ukuje tukuombee hapa.
Bwana, omba kama unaomba,
mara.
Tunataka kukemea hii shetani.
rudisha change hapo.
Tukemee, tukemee.
Rudisha change.
Tunataka kutoa hii shetani iko ndani yako.
Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!
Itolewe.
Shetani tutoke katika jina la Yesu.
Ing'olewe katika jina la Yesu.
Tunang'oa.
Pastor, Pastor.
Toa kofia. Ndugu, toa kofia.
Toka kwa shetani.
Achana, nimetoka hapa na hiyo Holy Ghost yako.
Holy Ghost fire. Fire.
Toa kofia
Hiyo bushi.
Katika jina la Yesu.
ndugu.
Hiyo bushi yenye iko kwa kichwa yako ndio fire.
Tunakemea.
Fire itoke kwa jina la Yesu.
Itoke, itoke.
Unaletea hiyo mchezo. Unatoa 50 bob aje?
Mtolee hiyo kofia niko la shetani.
Nani tutakutana chacha?
Se kutaneni huko church.
Hii sasa ni aibu gani shwari?
Sipendi kuharibu pesa hapo unatoa 50.
Dada, usijali.
Tumeshukuru
Mungu
Toeni.
kwa sadaka.
amekuonekania.
Kuja hapa na nguo ndogo
Nyumba yako imebarikiwa, nyumba yako
Tutaitania Mungu kwa
ndogo yani.
imebarikiwa. Ona kutoa ni roho.
Hakuna mambo na kunini.
Yeah.
Hata mseme nini?
Chochote yenye uko nayo unatoa.
Sasa tumeshukuru.
Kila mtu ametoa kenye ako nayo.
Shukuru kabisa, si mmeshapata sapa.
Asante.
Utakosaje kushukuru?
sasa mtumishi,
Na pastor ameshapata sapa. Si lazima ushukuru.
Dada Lencer, Mungu akuonekanie.
Mungu mwenyewe alisema mali kenye unafaa
Na bwanako
Aki umesamee bwanangu.
mtu asikule bila kutoa jasho.
haina shida.
Hakuna.
Tunaelewa Ongea,
Unataka mimi nikule wapi?
Sasa unaongelelea jasho yako
unamwombea, kwa
Nishapata
ndio?
unamwombea, kwa unamwombea.
kitu tuende.
Hii si jasho yako.
Ona, ongea
Pastor.
Si ndio
na yeye
Wewe hata unatoanga fungo la 10.
unaniongelea jasho yangu?
muombee.
Pastor.
Madam, toweni hizo nyumba zenyu zenye
Fare iko hapo.
Wewe unatoanga hata fungo la 10.
mmefinya hapa. Hii ni kanisa gani?
Bye.
Hii ni kanisa gani mnakuja hapa na nguo ndogo?
Dada Lencer, tutapatana kanisani.
Fair tushapata.
Tutapa, yani babe unaniaibisha every day hao watu wakikuja hapa shwari.
Hawa watu wanafanya biashara, unatoa 50, unaona kila mtu ametoa, alete mingi, wewe ndio ulimpatia mingi.
Mungu alete mingi, Mungu alete mingi. Mungu alete mingi. Tukutane church Sunday ndugu yangu.
Yani
Hakuna chacha atakuja hapa.
Dada.
sadaka ni kitu ya kupigia
Dada.
Mbona unatoa pesa mingi hapa kushinda kila mtu?
nduru hivi hawa. Sina shukuru Mungu, sina shukuru, si eti yawa.
Unawaprove nini? Wewe ni tajiri kwa kanisa. Kama pastor ndiye ametoa 10 bob, wewe mwenyewe unatoa 50 ya.
Si mimi nashukuru Mungu na walikuwa wanakuja kwetu ama.
Sipendi kuharibu pesa, sipendi mtu anaharibu pesa hivyo.
Sasa hiyo ni kuharibu pesa aje?
Unatoa aje 50 bob na kila mtu ametoa 10 10? Au 50 ndio walikujia.
Mungu ndiye amekupea hiyo pesa.
Mtu anaomba tu kidogo hata hajamaliza 2 second wameanza toeni sadaka. Sadaka gani?
Si hivyo ndo maombi inakuanga. Si watu wanaomba na
Hakuna, unaomba mpaka uingie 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 kabisa upatie watu injili.
we hujui mambo na mambo, hujui mambo na kanisa, juu uendangi.
Hakuna mambo na mambo unaniambia.
We umezama ndani ya Mungu.
Hao wasichana wenye wamekuja hapa na skati ndogo na zilete na cheza mbele yangu hapa nadhani.
Maombi iko kwa roho ya Mungu, wokovu iko kwa roho ya Mungu.
Hakuna maombi yenye iko kwa Mungu.
Hakuna venye utapigia mtu nduru ati amejivaa vibaya.
Tunavaa aje nguo mbaya alafu unakuja hapa tunaokota sadaka. Unatoa 50 bob. Na mimi ndo nilikupatia hiyo pesa.
Si nilikuomba sadaka ni ukanipea 50.
Mbona unawapatia 50 bob?
So ulikuwa unataka nimpe ngapi?
Mimi sipendi hiyo michezo.
Ulikuwa unataka nipe 80?
Toa yenye nimetoa, si nimetoa 5 bob hapa. Si nilishajua watu wa kanisa wanakuja. Mbona unatoa 50? Badala waombe change bado uko hapo tunadhani sasa Bwana Mungu ndiye anasaidia watu, sio pastor.
Nitaenda nifue nikurudishie hiyo 50 bob yako.
Huyu ni pastor, this is just a mere pastor.
Si pastor anatusaidia maneno yetu inafika kwa Mungu ama si yeye ndiye anatusaidia maneno ifike kwa Mungu haraka jameni.
Kuna kuniletea hiyo michezo yako. Hiyo si michezo sipendi kabisa. Wewe huwezi ongea na Mungu na nini?
Pastor amezama kunishinda.
Amezama wapi?
Si ndani ya
Mezoea kuzama na yeye mnadhani kila mtu.
si amezama ndani ya Holy Spirit.
Mimi sipendi hiyo michezo. Hakuna Holy Spirit yenye unaniambia. Usiwahi toa pesa hapo mingi. Petoa huko kama sioni.
Si yeye ni mtumishi wa Mungu.
Siniletee mdomo mimi. Hata kama kuwa mtumishi, hata polisi ni utumishi wa wote.
Kama ningekuwa naweza ongea
Sasa unaniambia nini?
yani alafu unaanza tu kupiga kelele mbele yao.
Tumishi kwani ni utumishi?
Si hata ungengoja waende.
Nawaambia mimi kama kitu ni mbaya nawaambia on the spot wajue.
Ungengoja tu waende alafu ndo uniambie.
Sasa kuniambia hiyo.
Si tunani sasa unadhani nikirudi church.
Nadhani umeleta injili kumbe umeleta kuja kunipeleka Sara. Kumbe sio injili.
Nikirudi church sasa watanijaja aje hata.
Why kujaji kama ni jaji, ni jaji tena sio pastor, ni jaji. Ni majaji ama watu wa kanisa. Ulileta majaji waombe hapa. Oh, naniambia nini wewe? Sipendi hiyo michezo yako. Siwahi kuja hapa na watu wanaharibu hesabu zangu. Tengeneza hii curtain.
Nitengeneze curtain saa hii unataka kufanya nini?
Tengeneze curtain, mimi ndio najua kitu nataka kufanya hapa. Kama hutaki utoke.
Mi hiyo akili yako ya nini saa hii?
Sasa nilete kitu naleta unadhani mimi ni.
Ya, yani mtu hawezi kaa na watu, huwezi kaa na watu tu na amani, hadi watu wa church. Eh? Hawawezi kuja tu waombe tu na amani ya Yesu na warudi. Lazima nduru ipigwe kwa kila kitu. Eh.